Yaani wewe ni star wa nini? Sasa wewe unajiita star, watu wakienda kwa Manjunju hapo wanakuona, watu wakienda Tandale kwa Mtogole wanakukuta, wakienda Buza kwa Mpalange upo. Sasa wewe ustar huo upi? Wewe star una request? Harmonize fake maisha. Au ndo mastar, Alikiba fake maisha.
What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?
Kumekuwa na tabia ya mastaa wengi wa Bongo, tabia ya kufake life. Labda hii KAYMZIWANDA unaionaje? Mastaa mbalimbali wa Bongo wana fake maisha, maisha yao ya mtandao ni tofauti na maisha yao ambayo wanaishi. Hii unaionaje na unalipi la kuzungumza? Karibu.
Mimi ninapokaa nakaa store, vitu vyote vipo ndani, hamna sijui sebule, hamna nini, lakini mimi nimeamua kuishi hivyo. Sina maisha mazuri, sina maisha mabaya, lakini pia sometime mimi ndo maana sipendagi kuitwa star, kwa sababu najijua sijafikia level ya ustar. Ukiwa star, yani star, yani lile neno star, star kwanza hapaswi hata kutembelea bajaji au bodaboda.
Huyo ndo star.
Yes. Yani kwa mfano kuzungumza mtu kama Chris Brown, yule ni star. Diamond Platnumz, yule ni star. Harmonize ni star. Alikiba ni star. Lakini wewe una kajina kako tu umekapatapata hapa na nini, unaanza kwamba hey, I'm a star, I'm star, star, star for what? Star for what? Star for which? Star for who? Yani wewe ni star wa nini? Sasa wewe unajiita star, watu wakienda kwa Manjunju hapo wanakuona, watu wakienda Tandale kwa Mtogole wanakukuta, wakienda Buza kwa Mpalange upo. Sasa wewe ustar huo upi?
Ndio star mwenyewe.
Hapana. Yani umesikia bro? Mimi sio star. Sijafikia hiyo level ya kuwa star. But mimi ni mtu maarufu. Yaani nikipita popote mimi watu wananifahamu. Lakini level ya ustar sijafikia bado. Yaani star ni sehemu nyingine, ni maisha mengine. Yaani ustar una watu wake. Ukimwona mtu anakuambia mimi ni star, ni star, lakini ukienda Mwanamboka hapo unamkuta. Hauna star wa hivyo. Yeah, kwa hiyo wanabidi kwanza ukiwaona hao watu wanaofake maisha hao ni watu maarufu. Sio mastar. Hao ni maarufu. Na ndio maana wanalazimisha kuishi kama wa star. Star waga alazimishi kuishi kistar. Star ni star tu. Umenielewa? Mtu maarufu ndo yule mtu ambaye ana fake maisha ambayo sio ya kwake. Anataka kuishi kistar. Hapo ndo anapofeli. Lakini mwisho wa siku dunia ni ndogo sana. Na maisha huwa hayajifichi mtu na njia muongo huwa ni fupi sana. Mwisho wa siku utakuja kuona tu uhalisia wako. Ya, kwa hiyo ni ushamba na ulimbukeni. Kubali vile ambavyo wewe upo. Kubali riski ambayo tu wewe unaipata. Yaani kwa nini ufeki? Kwa nini waongopee watu ili weje? Eh? Likikukuta kukukuta tunaanza kuchangishana bukubuku zetu. Sasa wewe ni star, wewe ni omba omba. Star ni mtu ambaye ana level kubwa. Level ya kina Diamond. Leo huwezi kwenda kwa Manjunju ukamkuta Diamond Platnumz.
Kwa Manjunju hapo.
Huwezi kwenda Mwanamboka ukamkuta Diamond Platnumz. Diamond anavuta kwa tochi. Sio, unanielewa? Hiyo ndio level ya star. Huwezi kwenda sehemu ukamkuta tu Alikiba amezagazagaa tu. Umeelewa? Lakini wewe unajiita star, tukienda kwa Jonilo bado tunakukuta. Unapiga makelele. Sasa wewe ni star, wewe ni mtu maarufu. Wewe ni maarufu kama mimi tu. Ya, kwa hiyo lazima tujue kutofautisha. X na jumlisha. Kuna kutoa na kuzidisha. Kwa hiyo lazima tujue kutofautisha. Mastaa ni wachache, watu maarufu ni wengi Bongo. Yaani ndio maana unaona watu maarufu wana force kuishi kistar. Ila star anaishi kistar. Yeah.
Kwa hiyo watu maarufu wana force kuishi kistar.
Yeah. Yaani ukimwona mtu ana fake maisha, huyo ana fake kuishi kistar. Yeye sio star, ni mtu maarufu. Lakini star huwa anaishi kistar tu. Yeye, yani automatic yuko hivyo.
Yeye kama yeye.
Fake maisha yake. Sijui unanielewa? Wewe star una request? Wewe star, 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 staarabu wewe. Wewe star gani? Star una request? Wewe uliona wapi? Wewe ni maarufu tu. Tunapishana na mabodaboda huko barabarani, maisha yanaendelea. Kubali kama ambavyo upo. Ya, kikubwa pambana. Utoke hapo ulipo. Kufikia kwenye ndoto zako ambazo unaziwaza. Ila usiongope. Utakosa watu wa kukupa hata shilingi 2000. Sasa wewe unataka kujifanya wewe ni maarufu. Una fedha, una maisha mazuri, unajua kuvaa, unaishi pazuri. Lakini kwa nyuma ya pazia watu wanajua hata hela ya kodi unadaiwa. Utashindwa kupata msaada kwa watu kwa kujifanya wewe ni maarufu, ni star. Utashindwa sababu utaishi maisha ambayo utashindwa. Yaani wako unawaigizia watu, unakaa gorofani, kumbe unaishi chumba kimoja kama sisi tu. Umenielewa?
Unaongopea watu, maisha yako ni mazuri, kumbe una maisha ya kawaida. Nimekukuta la kukukuta, unataka kupatiwa msaada. Watu wataogopa, watu wataona unawadharau. Mimi ndo maana bro naishi maisha yangu tu. Yaani leo na kesho wewe mwanangu, oh, mwanangu PTV nina shida ya 200,000. Yaani hivyo, wewe unakosa watu wa kukusaidia kwa kuishi maisha ambayo sio kwako. Kwa hiyo waachane na hivyo vitu. Kwa hiyo watu wajue pia kutofautisha. Ukijiona wewe una fake maisha, sio wewe una fake kuishi kistar ila sio star. Yaani star kumuona kaka ni kimbembe. Star akiwa na show anajaza, yani watu wanatamani kumuona. Sasa wewe star rafiki yangu, watu wakienda Mabibo hapo soko la ndizi upo. Sasa wewe star maarufu.
Hebu nitajie listi ya wasanii ama wanamuziki kutoka Tanzania ambao ni mastaa.
Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba, Mbosso Khan, Zuchu, Leji, Lejid.
Jide.
Yes.
Huyu ni star.
Mr. Blue.
Babylon Busy.
Yes, my brother kabisa. Yeah. Nani mwingine? Rayvanny. Yeah. Lina, eti Lina. Nani huyu? Nandy. Billnass.
Ah, Nenga.
Yeah. Nafikiri ni
Ibra vipi?
Ibra Konde Gang. Ah, kwangu ni wa kawaida. Ni mtu wa kawaida. Ni mtu maarufu. Hajafikia level ya ustar.
Famous.
Wasanii wengi ni maarufu ila sio mastaa. Yaani chukua hiyo bro. Wasanii wengi Tanzania ni maarufu sio mastaa. Kwa sababu wengi wanaishi maisha ya kuigiza. Star anaishi kistar. Yes. Diamond Platnumz fake maisha. Harmonize fake maisha. Hao ndo mastaa. Ali Kiba fake maisha. Umenielewa? Kwa 70% ya wasanii wa Tanzania ni wa maarufu sio mastaa. Yeah.
Wengi wanatamani kuishi kama Harmonize, kama Diamond.
Kuishi yes. Yaani wanatamani kuishi kistar wakati wao sio mastaa. Yaani ukimwona mtu maarufu ana ukitaka kujua tofauti ya mtu maarufu, mtu maarufu kwanza ana fake. Au iko kwenye uhalisia. Maarufu ana fake. Umeelewa? Ila star anaishi kwenye ustar wake. Yeah.
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?